Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulil karim Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kwamba tumesoma iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa khalaqal insana min alaq na iqra wa rabbukal akram, leo tusomeni hii allama bil qalami na allama al insana ma lam ya'lam. Allama bil qalam, baada audhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, allama bil qalami, amemfundisha mwanadamu, amefundisha kwa kalamu, amefundisha kwa kalamu. Mwenyezi Mungu amefundisha, allama al-insana ma lam ya'lam, amemfundisha mwanadamu yote aliyokuwa hayajui au yale aliyokuwa hayajui, ndio bora zaidi. Manake mwanadamu hajafundishwa yote ambayo hayajui. Hii allama bilqalam, maksudio yaonyeshwa ni huyo mwanadamu, na maksudio yake ya kwanza unaweza ukayajenga kwa kutumia aliyeagizwa kusoma ni mwanadamu ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pale alipoambiwa iqraa, soma, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwanadamu, ndio maana kaambiwa soma, iqraa, soma. Lakini pia waweza kusema ni kila mukallaf katika majini na binadamu, ile amri inawaenea, kwa sababu wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikiwaumba majini na watu ila ni waniabudu. Sasa hii aya pia yaonyesha kwamba aliyekusudiwa hapa allama bilqalam ni aljanu wal ins, si ndio? Ni majini na watu. Kwa nini? Ibada ni thamaratul ilmi, si ndio? Ibada ni thamaratul ilmi na alilmu ni thamaratul qiraa. Ibada ni product, ni tunda la elimu, lakini elimu nayo ni tunda ya kusoma. Kwa hiyo allama bilqalami aliyekusudiwa hapa ni hao, kwa tawfiki yake Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuwafikishwe ndio hivyo. Maana yake allama bilqalam, ukisoma Arrauhi Warraihani utaona kuna maneno alladhi ja'ala alqalama wasitata tafahumi baina nnas, ni kwamba maana yake ni yule ambaye amejalia kalamu ndio njia ya kufahamiana watu, wasitwa wa watu, wasitwa kufahamiana baina ya watu ne? Lakini kuna masaili hapa, kama ambavyo ilivyokuwa ulimi ni wasitwa wa kufahamiana, na kalam Mwenyezi Mungu akafanya ni wasitwa wa kufahamiana, ni njia ya watu kufahamiana. Na kusudio la hapa allama bilqalam ni nini? Amesomesha kwa kalamu, amefundisha kwa kalamu. Kusudio ni hilo hilo au kuna lingine? Mimi na wewe tuangalie ombi la Abdullah bin Umar akimuomba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tuliangalie pale alipomuomba Mtume Tunaweza tukapata kitu. Abdullah bin Umar anamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia aaktubu ma asma'u minka min alhadithi, je, niandike kile ninachokisikia kutoka kwako katika hadithi? Yani haya mazungumzo unaozungumza wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, waniruhusu niandike? Mtume akamwambia naam, faktub, ndiyo andika. Fa inna Allaha allama bilqalam, kwani hakika Mwenyezi Mungu amefundisha kwa kalamu. Sasa kwa lugha hiyo wakaenda wanawazuoni wakasema kwamba kwa mfano ukisoma aktharul mufassirin, wafasiri wengi wa Qur'an kama Fakhru Razi mwenye Tafsirul Kabir, ukimsoma Imamu al-Qurtubi katika Al-Jami'ul Ahkamul Qur'an, Al-Jami'ul Ahkamul Qur'an, ukisoma hapo utaona na vitabu vingi, Jami'ul Bayan, hiyo Jami'ul Bayani ja ukisoma Majma'ul Bayan na kadhalika, utaona kwamba anna almurada min alqalami alkitaba, kwamba kusudio la hapo amemfundisha kwa kalamu, kusudio kubwa ni kuandika. Allati tu'rafu biha al-umuru alghaiba, ambapo kwa kuandika mambo yaliyofichamana, yaliyofichika yanajulikana. Kwa masala ya kwanza ni kujua kusudio la hii allama bilqalami ni nini? Ni kwamba amemfundisha mwanadamu kwa kutumia kalamu. Lakini hili kusema huku mbele tutaliona vizuri inshallah. Na maana ya pili ya kalamu, na hiyo maana ya kuandika tumeipata kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume alipomjibu naam faktub, ndiyo andika, fa inna Allaha allama bil qalami, kwani hakika Mwenyezi Mungu amefundisha kwa kalamu. Hapo ndipo tulipopata kwamba tafsiri ya allama bil qalami manake ambaye amemfundisha kuandika, amemfundisha kuandika kwa kutumia kalamu, yani allama alkitabata bilqalami, allama alinsana kitabatan bilqalami, amemfundisha mwanadamu kuandika kwa kalamu. Simeleweka eh? Lakini pia tuna haki ya kujua kuna mambo ya kujua kilugha kalamu ni nini? Lughatan alqalam ni nini? Nenda kule ulipozoea kwamba qallama al-adfara, amezikata kucha, bas qalam manake ni kukata. Sumia alqalamu li'annahu yaqta'u almasaila wa yaqta'u aluluma wa yaqta'u alqisasa wal ahadith as-sabiqa, kwamba imeitwa kalamu kwa sababu inakata masala, inazikata elimu, inakata visa vilivyopita ambavyo vilikuwa havijulikani, basi vinamalizwa kwa kalamu kujua. Basi imeitwa kalam kwa sababu ya kazi yake hiyo eh? Kwa hiyo alkalam kwa ufupi utasema ni wasitatu tafahumi baina nnas. Kalam ni wasita wa kufahamiana baina ya watu. Katika hili utakubaliana na mimi basi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishaweka, alishadabir mambo kwa mwanadamu, na kama unavyoona hapa, ikra, soma, ndio aya ya kwanza kushuka kwa Mtume Muhammad. Yani anapewa utume, anaambiwa Iqra, soma. Lakini la pili, munasaba na huo ambao tulizungumza jana, Adamu anaumbwa, jambo la kwanza kufanyiwa soma, ni kusoma. Lakini sio hivyo. Nini munasaba sasa wa allama bil qalam na ikra bismi rabbik? Kuna minasaba kama mitatu. Kwanza, huwezi kusoma bila kalamu, ni munasaba wa kwanza. Manake bila kalamu vipi? Utakachokisoma kiliandikwa na kalamu, eh? Lakini munasaba wa pili, Mtume Muhammad, imethibiti saha, imesihi katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kitu cha kwanza Mwenyezi Mungu kikiumba ilikuwa ni kalamu, eh? Alqalam ndio awwalul makhlukati, ndio kitu cha kwanza ambacho Mwenyezi Mungu amekiumba. Sasa wewe nasibisha na kwamba aya ya kwanza ni kusoma, kitu cha kwanza kuumbwa ni kalamu, lakini jambo la kwanza kwa Adamu alayhi salamu ni elimu. Utaona kuna munasabati tama, si ndio? Kuna munasaba ambao uliotimia. Kwa hiyo kama alama bilqalam, amemfundisha kwa kalamu, maana yake ni kuandika. Amemfundisha kuandika kwa kalamu, ndio makusudio yake, au amemfundisha kuandika, wengine wakasema hivyo kabisa. Basi hapo maana yake kule unapokuja katika ilmu albayani utakubaliana na mimi hapo ni majazul mursal. Dhukira sabab biiradatil musabbab, sio musabbab ndio kitabatun na sababu ni alqalam, na alqalam ni alatul kitaba, ndio alatul kitaba, ndio chombo cha kuandikia. Na hebu twende na haya maneno anayosema Qatada bin Diama, mwanafunzi wa Anas bin Malik, kwa katika tabi'in. Qatada bin Diama tumtajataja sana. Hawa ndio watu wa kuruni almufaddala, watu wa kikweli katika dini, watu wa kisawasawa. Maana yake Mtume kasifu zile karne, akasema karne bora zaidi ni karne yangu mimi, thumma alladhi yalunahu, kisha ile ambayo khairul quruni karni, yani bora ahlul asri ni watu wa zama yangu mimi, kisha wanaofuatia, kisha wanaofuatia, kisha wanaofuatia, watatu tu. Maanake sahaba, tabiina na tabi'i tabiina. Baada ya hapo vurugu zikaanza. Sasa sisi tukoje watu wa zama zetu hizi? Wewe mwenyewe utajua kwamba tuko kwenye fungu gani, na kwa sababu rehma Mwenyezi Mungu ni wasia, basi sisi ni rehma ya Mungu tu ndio tunategemea. Huyu Qatada bin Diama ni katika hao wa karne hizo tatu. Anasema alqalamu ni'matun min Allahi ta'ala adhima laula dhaka lam yakum dinu wa lam yasluh aishun, kwamba kalamu ndio neema kubwa kabisa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lau isingelikuwa hivyo, dini isingesimama, isingethibiti, isingekuwepo dini, wala maisha yasingeswilihi bila kuwa na kalamu. Ndio maana unakuta Mwenyezi Mungu ambaye na ufalme wake wote na utukufu wake wote kataja kalam katika maneno yake matukufu. Hii kalamu ambayo unaona kama kitu kidogo, kwamba hebu chukua 200 ukanunulie kalamu, Mungu kataja kwenye Qur'an. Ni kwa sababu ni alqalamu ni'matun min Allah. Tena sio ni'matun min Allah tu, adhima, ni neema Mwenyezi Mungu ambao ni kubwa mno. Laula dhaka lam yakum dinun wa lam yasluh aishun, lau siyo kalamu dini isingethibiti na wala maisha yasingekuwepo. Na hii ni wazi, Alichosema Qatada ndicho alichokifanya wakina Imamu Bukhari baada ya miaka mingi ya kusema Qatada maneno hayo. Kudhibiti, sahaba walidhibiti kwa kuandika maneno ya Mtume Muhammad, dini ikatufikia. Lakini sahaba wamedhibiti kuiandika Qur'an, kuamrisha Qur'an iandikwe, dini ikatufikia. Ndio hapo asema laula dhaka lam yakum dinu, kama si kalamu hii dini isingethibiti. Walam yasluh aishun, wala yasingesilihi nini. Na kalamu ni kila unachokiandikia, bora chatoa maandishi kinaitwa kalam. Usiniulize chaki sasa ni nini, nao kalam pia sawa, Kalam kwamba ni kila kile ambacho kinachofanyaje, kinachoandikia ndio kalam. Sasa haya maneno ya Qatada yana faida gani kwenye tafsiri yetu? Yana faida kwa sababu yanakuunganisha kule iqra wa rabbukal akram, soma na Mola wako ni mtukufu, ni mkarimu sana. Ukarimu wenyewe ni nini? Ni kukuletea kalamu, kuiumba kalamu na kalamu ikawa tunaandikia. Muda wa kuwa kalamu ndio neema kubwa, basi iqraa wa rabbukal akram, sawa, soma na Mola wako ni mkarimu sana. Ukarimu wenyewe ndio huo, kitabatun bil qalam, kuandika kwa kalamu. Wanazuoni wamepita namna hiyo, lakini kuna maneno nimeyafurahia, kasema jini, ndio Nabiullahi Suleimani alayhi salam alimuuliza Ifrit min aljinni, alimuuliza Ifrit dhati ya kalam, alkalamu, dhati ya kalam, si kalamu, alkalamu, ma huwa dhatu alkalami, dhati ya maneno ni nini? Akajibiwa kirahisi tu, akaambiwa maneno ni rihun la yabqa, ni upepo ambao haubaki, yani maneno yakisemwa hayabaki. Lakini akamjibu vizuri, akamwambia wa qaiduhu alkitaba, na kifungo cha maneno ili yaendelee kubaki ni kuandika, ni maandishi. Kama maneno tunayosema yasipoandikwa yatakwisha, ndivyo sivyo? Na akasema alqalam siyadun yasidu aluluma. Qalam ni nini ile? Ni kiwinda, ni kiwinda ambacho kinawinda elimu, sawa. Ni kitu ambacho kinachowindia nini? Elimu, kama mnyama anayewindwa. Kwa alqalam siyadun, qalam ni kiwinda, yasidu aluluma, ambacho kinachowinda elimu. Lakini alqalamu yubki wa yudhiku, kalamu inaliza na inachekesha na inamfanya mtu acheke. Kalamu inaweza ikamfanya mtu alie au inaweza kumfanya mtu acheke, na hii ni dhahir. Kuna wengi wako gerezani kwa kalamu, sawa, na kuna wengi wanaishi kifahari kwa kalamu. Ndio hiyo alkalam yubki wa yudhiku, yaliza na inachekesha, yani yamfanya mtu acheke. Birukuihi tasjudu alanamu, kwa kurukuu kwake watu wanasujudu. Wa biharakatihi tabaka alulumu ala mamari layali wan nahari, na kwa kutikisika kwake kalamu ndio zinabakia elimu mapito ya usiku na mchana, daima daima. Kalamu ikitikisika ndio elimu zinabaki. Leo unamjua Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi ni nani, lakini ni biharakati alqalami, kwa mtikisiko wa nini? Wa kalamu. Unamjua Adamu alayhi salamu ni nani? Ni biharakati alqalami. Unamjua Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nani? Ni biharakati alqalam. Ndio maana mshairi akasema alilmu saidun walkitabatu kaidu qayyid suyudaka bilhibali alwathiqa, kwamba ilmu ni kiwinda, ilmu ni kiwindwa, watu wanawinda elimu, lakini maandishi ndio kifungo chake. Ukitaka ilmu ibaki, uifungie mahala iendelee kubaki, basi ni maandishi. Qayidu suyudaka bilhibali alwathiqa, anasema fungeni viwindwa vyenu, yani hizo elimu, kwa kamba zilizokuwa madhubuti. Kamba iliyokuwa madhubuti ni nini? Ni kuandika yaliyokuwa muhimu, andika points, ndio suyudhu, ndio hibalul wathiqa. Lakini kalamu kama tulivyosema ina hatari, kama yule mmoja aliyesema wama min katibin illa sayubla wa baqad dahru ma katabat yadahu fala taktub bikaffika ghaira shay'in yasurruka fil qiyamati antarahu, akisema kwamba hakuna mwandishi yote ila atapatwa na mitihani. Kama haitakuwa ni mitihani ya kimungu, itakuwa ni mitihani ya wanadamu. Lakini pamoja na hiyo mitihani, wayabqa dahara ma katabat yadahu, itabaki milele kile ambacho mikono yake imeandika. Basi kama ni hivyo, la taktub bikaffika ghaira shay'in, usiandike kwa mkono wako kisichokuwa kitu ambacho yasurruka fil qiyamati antarah, kitakufurahisha kiyama kukiona. Kwa hiyo kuandika nako yatakiwa. Haya ni masala ya kwanza ya allama bilqalami, kwamba amemfundisha kwa msaada wa kalamu, yani allama linsana kitabata bilqalami, kwamba amemfundisha mwanadamu kuandika kwa kalamu. Ni masala ya kwanza hayo ambayo egemeo lake kubwa tumeegemea kwenye hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba allama bilqalam, kilichokusudiwa ni maandishi. Lakini masala thania, masala ya pili ni yale kwamba halil qalamu lmakhluqa, kalamu ni kiumbe, imeumbwa. Ukirejea Aljamiu Lahkami Alqurani utaona kuna maneno yaliyotokana na Mujahidu. Hawa ni wanafunzi wa Abdullah ibn Abbas, pia ni katika tabi'in. Ukimtaja mtu na ni mtu wa zama ipi na kusaidia maneno yake uyazingatie kwa kilo ngapi, sio? Huyu Mujahid ni katika tabi'in, ni mwanafunzi wa maswahaba na shekhe wake mkubwa ni Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas mwanafunzi wa Mtume Muhammad, mdogo wake Mtume Muhammad, maanake ni mtoto wa babake mkubwa Mtume, ambaye ni Abbas bin Abdul Muttalib. Mujahidi kapokea kwa shekhe wake mwingine ambaye kasoma kwake, Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar kasema khalaqa Allahu azza wa jalla. Abdullah bin Umar ni sahaba katika wale masahaba wenye ilmu kubwa wa Mtume Muhammad, ni kibaru sahaba, ndio anaitwa hivyo. Katika kibaru sahaba yuko huyo Abdullah bin Umar. Anasema khalaqa Allahu azza wa jalla arba'ata ashya'an, Mwenyezi Mungu ameumba vitu vinne, biyadihi, kwa mkono wake. Hapo mkono una mafahimu mengi, uelewa kwanza kwa mkono wake, tusiende huko. Thumma qala lisairi alhayawan, kisha akasema kuviambia vingine vilivyokuwa hai vyote, kun fakana, kuwa vikawa.
Alivyoviumba kwa namna hiyo, twamjua wa kwanza ni nani? Adam. Lakini sio wa kwanza wa kuumbwa, ni wa kwanza kwa fahamu zetu, kumfahamu kwa haraka. Kwa akataja cha kwanza alqalama, kalamu. Wala arsha, na arshi ya Mwenyezi Mungu ndo cha pili. Tatu, wa jannata adni, pepo ya milele. Maana kusema tu wa janna itakuwa bustani, Wa jannata adni, pepo ya milele. Ni jannatan adnan, adnan iwe naati au tukusudie mudhafu na mudhafu ilaihi, wa jannata adni, Na pepo. Lakini mwisho Adamu alayhi salam. Adam na kweli katika vyote vilivyotajwa viundo wa mwisho. Ya kwanza qalam, ya pili arsh, pepo. Arshi ni nini? Kalamu mnajua ndio hizo mwandikia. Sawa. Lakini arshi ya Mwenyezi Mungu, arshi ni ulimwengu anaojua Mungu. Katika ulimwengu tunazozijua sisi ni pamoja na sayari, ndivyo sivyo? Sasa kuna misayari mikubwa kuliko dunia, mara nyingi tu. Lakini hii mbali na sayari, huko kwenye kuna anga. Hizi sayari mambo ya anga haya. Kwenye mbingu kuna vitu huko, kuna ulimwengu nyingine, kuna kurusio, kuna arshi, kuna hizo lauhi mahfudh. Ni ulimwengu anazozijua Allah subhana hakika yake. Tukija siku kusoma tafsiri ya Ayatul Kursi ndio tutaeleza kursi ni nini. Lakini na arshi ni, chukua tu kwamba ni katika, kama unavyojua kwamba kuna pepo. Pepo pana wake ni sawasawa na mbingu saba na ardhi saba. Na baina kulli samain wa ila allati taliha masiratu 500 am. Baina ya kila mbingu na ile inayofuatia ni mwendo wa miaka 500. Sasa pepo upana wake ni mbingu na ardhi, na ardhi ni hivyo hivyo mwendo wa miaka 500 ina. Kwa hiyo ni pepo ni eneo pana, ni ulimwengu mpana sana. Arshi pana sana, dunia inaweza kuingia mara mabilioni kwa mabilioni kwenye hiyo arshi ya Mungu. Manake dunia kama kibiriti tu kwenye hiyo arshi ukiingiza. Na hata kibiriti ni choo kikubwa, ni kanamla. Wengine wametafsiri kama namla. Dunia kwenye arshi ni kama kijisisimizi. Sasa kama kwenye Pluto dunia ni kitu kidogo sana. Dunia kwenye Pluto inaingia mara 100, sio? Kwenye jua linaingia mara 150 au 120 au kama wanasayansi walivyosema 101. Mausuatul kaunia mara 150 tulishasema jua. Dunia kwenye jua inaingia mara 150. Au wengine wanasema mara 100 wanasayansi, wengine wanasema mara 120 baadhi ya wanawazuoni. Sasa arshi, kwenye hiyo arshi jua ni kitu kidogo, ambacho ni kama kitu ambacho unaweza ukaweka chini ya meza kwenye hiyo arshi. Sasa arshi ni nini? Upana wake atakuwa anajua Allah Subhanahu. Lakini ndo kitu cha pili kuumbwa. Lakini hiyo arshi unaambiwa kwa mujibu wa Qur'ani ina malaika 8 ndo aloibeba. Umeizuia malaika 8 tu. Maana Abu Jahali alipoambiwa kwamba motoni kuna malaika 19, asema watu tunaweza kupigana. Ya shida. Lakini sasa hiyo arshi imebebwa na malaika 8 tu. Kwa hiyo kalam ni kiumbe kwa mujibu huu sasa. Rejea tu Al-Jami'ul Ahkam al-Qur'an. Lakini kalamu katika asli, sasa kalamu inayokusudiwa ni ipi? Ni hizi mnazoandikia ndio alama bil qalam, au kuna kalamu maalumu ambayo imekusudiwa kwenye Qur'ani hapa? Hii alama bil qalam ni kalamu hizi zenu mnazoandikia hivi sasa au vipi? Ndiyo, na hiyo ipo kwa sababu qala ulamauna fal aqlamu fil asli thalatha, kalamu katika asli ni tatu. Kuna hiyo alqalamu alazali, kalamu ya azal, ambayo ndio khalaqa Allahu subhanahu wa ta'ala qabla kulli shay'in, ambayo ameumba Mwenyezi Mungu kabla ya chochote. Na alqalamu hii imethibiti kwenye hiyo kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume anasema Mwenyezi Mungu alipoiumba kalam akaiambia uktub, fakataba ma yakunu ila yaumil qiyama, andika we kalamu. Basi kalamu ikaandika yote atakayotokea mpaka siku ya Kiyama. Ndio maana ukiuliza ni nani mwenye ratiba za ulimwengu, Kuna fani ya namna hiyo kusomea mtu kujua ratiba ya ulimwengu kwamba kitatokea hiki baada ya hiki hiki baada ya hiki hiki mpaka kiyama kinafika. Yuko profesa namna hiyo? Hakuna. Lakini Mtume Muhammad ana ratiba ya ulimwengu, kwa sababu tayari kashafahamishwa baadhi ya mambo ambayo aliandikwa na hiyo kalam ya asili. Hiyo mfano ni ile Anas bin Malik anasema walikuja watu kumuuliza kwamba maisha yamekuwa magumu sana watu enzi hizo, kila kitu kimepanda bei, hali ngumu, na masokoni hakuna chochote, tufanyeje ewe Anas bin Malik, kwa sababu wewe umeishi na Mtume. Anas bin Malik akamwambia isbiru, nyinyi endeleeni kuvuta subira tu, fa innahu, kwani hakika mambo yalivyo, fa inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwani Mtume kasema la ya'ti zamanu ila alladhi ba'dahu ashaddu minhu, haitowafikia watu zama ile ile ambayo inayokuja baada ya ile zama ni ngumu zaidi kuliko ile ambayo iliyopita. Kwa hiyo maisha ndivyo yanavyokwenda, kila tunavyozidi kwenda utakutana na la tarkabunna tabaqan an tabaq, mtakutana na hali nzito baada ya hali nzito, Qur'ani inasema. Kwa hiyo Mtume kajuaje kwamba kila zama ikija inakuja ngumu? Ni kwa sababu kuna kalam ya alqalamu alazali ilishaandika, na Mtume kazi yake, moja ya kazi yake na haki yake mitume, haki ya mitume ni kupewa habari na Mwenyezi Mungu ambazo wanadamu hawazijui, ili wawape habari wafikishie wanadamu. Ndio hapo Mtume swalla sallam unaona na ratiba kwamba moja katika dhulma itakapozidi sana, jeuri, mauaji yakawa mengi sana na sana, kiasi mama atakuwa anamzaa kijakazi wake, itakuja zama mama atamzaa kijakazi wake. Mtume anasema katika dalili za kiyama kwamba kiyama kiwa kinakaribia, mama atakuwa anamzaa mjakazi. Mama atakuwa anamzaa bwana wake, si mjakazi. Mama atakuwa anamzaa nani? Kwamba ndi huyo mama atakuwa kama kijakazi. Kwamba mama anakuwa ni kijakazi anamzaa nani? Bwana wake. Ni kwamba watoto watakuwa hawathamini wazazi, ni zama hizo. Kwamba ukiwa mzee unapelekwa kwenye sehemu maalum ya kuoshea watu. Kama vile kwamba kuna nini zile car washing. Sasa itaitwaje mzee? Kuna car wash, lakini kuna sehemu ya kuwalea watu na kuwaosha. Osha bwana kama gari bwana. Ni zama hizi za kiyama. Anajuaje Mtume? Lakini anasema itakuja itakuja mpaka atatokea jua litatokea upande wa magharibi. Jua likitokea upande wa magharibi haitokaa sana, hamna kitu, ni mfululizo. Atatokea Masihi Dajali. Baada ya Masihi Dajali atatokea Yajuja na Majuja. Baada ya Yajuja na Majuja atakuja Nabii Isa alayhi salam. Hivyo ratiba anaieleza mpaka inafika siku ya mwisho. Hizi ratiba anazo Mtume Muhammad, lakini ni kwa sababu ya kule kuandikwa katika na kalam.
Hii kalamu ya kwanza, alqalamu lazali. Kalamu ya pili ni aqlamu almalaika, ni kalamu za nini? Za malaika, kwa mujibu wa Qur'an, Surat al-Infitar, kalla bal tukadhibuna bid-din wa inna alaykum lahafidhin kiraman katibin, mahallu shahid, kiraman katibin ya'lamuna ma taf'aluna. Hapana, sivyo hivyo, bal mnakadhibisha nyinyi bidini, siku ya malipo. Wa inna alaykum lahafidhin, na hakika wapo juu yenu, wapo kwenu nyinyi wenye kuhafidhi kila kitu, wanadhibiti kila kitu. Hawa wanaohafidhi ni nani? Kiraman katibin, hao malaika waandishi. Ya'lamuna ma taf'alun, wanajua yote mnayoyafanya. Ma yalfidhu min qawlin illa ladaihi raqibun atidun, hatamki mtu neno lolote, tamko lolote, ila mbele yake kuna malaika waandishi, raqibun atid. Sasa ziko kalamu za malaika, ni aqlamul malaika, ni kalamu za aina ya pili. Na kalamu ya tatu ni hizi kalamu ambazo watu sasa wanaandikia, aqlamu nas ja'alaha Allahu biaidihim yaktubuna biha kalamahum wayasiluna biha maaribahum, kwamba ni kalamu hizi watu wanazoandikia Mwenyezi Mungu ameziweka kwenye mikono yao, wanaandika maneno yao na wanafikia malengo yao kwa kalamu hizo. Na ndio hapo kwamba saha alhadithi kutoka Abi Huraira kwamba lama khalaqa Allahu al-khalqa, zamani Mwenyezi Mungu alipoumba viumbe wote, kataba, aliandika inna rahmati taghlibu ghadhabi, inna rahmati taghlibu ghadhabi, hakika rehma yangu inaishinda hasira yangu, rehma yangu inaishinda hasira yangu. Manake hapa kama maneno haya yanatuambia tumuombe sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndio Ar-Rahman, Ar-Rahmanu na ndio Ar-Rahim, si ndio? Hayo ni masala ya pili ambayo allama bilqalami, amefundisha kwa kalamu. Ilikuwa ni muhimu yajulikane ili uwe na istighraq ya hii aya, li an tastaghrika hadhihi alayata, ili wewe uweze kuifanyia istighraq, kuimalize vizuri aya hii, uyajue haya yanayohusiana na kalam na kuandika. Sasa pale tumesema aliyekusudiwa ni mwanadamu au jini, si ndivyo? Kwenye allama bilqalam, kwa sababu skule kasema mbele allama linsana ma lam ya'lam, amemfundisha mwanadamu asilolijua. Kwa insani katajwa, manake ni ile ni badalul ihtimali, ni badalul ihtimali, kwa maana ile allama al-insana ma lam ya'lam ni sehemu ya hii allama bilqalam, ni badalul ihtimali, mabwana wanahau. Lakini katika hawa wanadamu si wako wengi, aliyekusudiwa ni nani? Ni wewe au mimi au nani? Hapa kuna akawali tatu, kuna kauli tatu kwenye allama bilqalami, amemfundisha mwanadamu kuandika kwa kalamu. Kuna kauli tatu. Ya kwanza anasema aliyekusudiwa ni Adamu alayhi salam, pale kwamba allama bilqalami manake amemfundisha Adam kuandika kwa kalamu, na kwa sasa sisi ni bani Adam, ndio maana tunaandika kwa kalamu, ala sabili irthi, kwa njia ya kurithi sasa. Kwa hiyo akaambiwa kwamba kwa nini Adam?
Kwa sababu li'annahu awwalu man kataba, yeye ndio wa kwanza kuanza kuandika. Ndivyo tunavyofundishwa katika Uislamu. Alianza hii kuandika andika ni Nabii Adam alayhi salam, lakini wengine wanasema ni Idrisu, na hii kama vile ina nguvu kidogo. Kwa nini? Kwa sababu huyu Idris mwenyewe, unajua Idris ni mifiilu, sio? Ni mifiilu hiyo Idris katika siyaghil umumi, siyaghil mubalagh ni Midris, kwa maanake ni ameitwa, hii sio jina lake halisi Idris, Nabii Idris alayhi salam ana jina lake halisi, ameitwa Idrisi kwa bikathrati min kathrati durusihi au kathrati tadrisihi, kwa sababu ya wingi wa kusoma kwake, na ndio wa kwanza kuweka maktaba, kuweka kwamba chumba maalumu hiki ni kwa ajili ya elimu tu, maktaba, ndio huyu wa kwanza Na yeye ndo anaambiwa wa awwalu man kataba, ndio wa kwanza kuandika. Na Idrisa nabii wangapi? Ni Adam alayhi salam, wa pili Nuhu, wa pili Idrisa, wa tatu Nuhu, wa nne Huda, wa tano Saleh, sio? Kwa nabii wa pili anaambiwa kwamba wa awwalu man kataba, ndio wa mwanzo kuandika. Kwa hiyo ile allama bil qalami, kuna wanaofasiri amemfundisha Nabiullahi Idrisa kwa kalamu. Lakini ngoja ya mafahimu tuweke vizuri kabisa. Kwa hakika wa kwanza kuandika ni Adam, ama wa kwanza kuanzisha hizi ulumi hizi ni Nabiullahi Idrisa alayhi salam. Na elimu ya kwanza aliyoanzisha ni elimu ya hesabu, mathematics. The first mathematician ni Nabiullahi Idrisa alayhi salam. Lakini kauli ya tatu, udkhila kullu man kataba bilqalam, na mimi ndo naipenda. Katika hii kauli ya tatu ameingizwa kila ambaye anaandika kwa kalamu, li'annahu ma alima illa bitalimi llahi subhana, kwa sababu ya hakujua hayo ila kwa kufundishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia marejeo mengi katika vitabu vya tafsiri utaona, lakini mwangalie Imam Qurtubi. Imam Qurtubi yule wa Cordoba. Qurtubi unajua ni Cordoba eh? Yule jina lake sio Qurtubi, ni Ahmad. Jina lake ni Ahmad, alikufa mwaka 1274. 1274 ndio alikufa huyu miladia. Cordoba ni huku Spain. Spain huku kwenye kwa Barcelona ndio Cordoba. Huyu ni mtu wa Spain, asili yake ni Mspain, ndio mwenye Aljami wal Ahkam al-Quran. Ni katika wanawazuoni wakubwa ambao ni marejeo yetu katika ulumi. Lakini hapa kuna kitu kidogo unaweza ukakipata. Kuna gap kubwa, kuna gap kubwa sana kama unatazama hapa kati ya elimu ya Kiislamu na elimu ya sekula. Ndivyo sivyo? Kuna kitu jana tumeita communism, ni communalism, ujima. Watu wa sekula katika historia wanaamini kuna kitu kinaitwa ujima, kwamba mwanadamu alipita katika, yani huku kuja kujua kusoma, kuandika ni stage za mwisho mwisho sana za mwanadamu za maendeleo. Si kweli. Si kweli hata kidogo. Kwa sababu alianza kuandika Nabii Adam alayhi salam. Utafiti nadhani hao waliofanya kwenye communalism walifanya kwenye community ndogo, kwamba mwanadamu ameanza kwenye hali ya ujima. Kama walifanya utafiti, walifanyia watu maalum utafiti, walifanyia utafiti watu wa jamii ndogo, au walihisi kichwani wakaandika kwamba mwanadamu alianza kwenye communalism, ujima na nini na nini na nini, zama za mawe hakuwa hajui chochote, zama za chuma si na nini.
Maanake chuma kimekuja baada ya mawe, ni maendeleo kidogo yamekuja mwisho, mwanadamu akajua kuandika, akajua kugundua, sio hivyo bwana. Waallama Adama al-asmaa, Adamu alifundishwa kila kitu. Adamu alifundishwa kila kitu. Kwa hiyo tunaona kuna gap kubwa haya mambo ya kwamba tuambiwa kwamba walioanza kuandika katika hii dunia ni nani? Wa Misri, Wajisha, watu wa Misri na Mesopotamia huko Iraq. Kihistoria, historia za kisekula, hao ndio watu wa mwanzo kuandika ni wa Misri, na watu wa sio hivyo. Watu wa kwanza kuandika ni hawa manabii. Unajua elimu zote hizi asili yake ni mitume. Katika Miftahu Dari Saada ya Ibn al-Qayyim al-Jauzi kumeelezwa vizuri kwamba asili ya mambo yote haya kitaaluma ya nini ya nini, chochote tunachokiona kina manufaa tumepata ni tamaduni hizi. Haya maendeleo ni tamaduni za mitume. Tunakwenda pamoja. Ni tamaduni za mitume, maendeleo yote ni tamaduni za mitume. Vinginevyo isingekuwa hivi, baadhi ya mitume walikuwa hawavai nguo, ukitegemea historia hizi zetu kwamba kuna mitume ambao walikuwa hawavai nguo, basi ndivyo sivyo? Maana historia hizi za juzi tu hazijapiga mpaka mwisho kwa Adamu alayhi salam. Ili upate kwa Adamu alayhi salam kulikuwaje, kulikuwaje? Si mwana historia atakayoliweza hili. Lazima wawe ni mitume ndio atakayeweza kukueleza habari hizo. Adamu alikuwaje, alishije, kadha kadha kadha. Ukitaka mwanadamu wa kwanza, sio habari ya Olduvai Gorge hapo Tanzania hapo Masaini, kwamba mwanadamu wa kwanza katokea hapo Olduvai Gorge. Kule kijiji gani kile? Tulienda kule.
Nani? Ile nani? Kitumbeine.
Kule Kitumbeine mbele kule tulifika kule. Kwamba mwanadamu wa kwanza katokea kule kwenye Olduvai Gorge. Ni jitihada zao, hatuwalaumu, lakini usahihi mwanadamu wa kwanza kaumbwa. Lakini la mwisho, kalamu hizi tunao tuishie alama bil qalami tu. Kalamu hizi zimewahi kutumika wakati wa Nabii Musa, wakati wa Bi Maryam alayhi salam, wakati wa Bi Maryam zimetumika kama kura, yani kama zile ballot za kura, Kiswahili tazitaji. Pale Qur'ani sura ya 3:44 inasema dhalika min amba'il ghaibi nuhihi ilayka wama kunta ladayhim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryama wama kunta ladayhim idh yahtasimun. Bi Maryam kwa ufupi walimgombania nani amlee, mpaka analelewa na Zakaria. Ni kura ilipita, walipiga kura kwamba yule ambaye kalamu zidondoshwe kwenye mto hivi, kalamu ya ambaye haitokwenda haitopita na maji, huyo ndo atakayemlea. Kwa hiyo zikaandikwa zile kalamu majina, alafu kwamba zinatupwa kwenye mto, yule ambaye ile kalamu haitokwenda na maji, basi huyo ndo atachaguliwa kumlea nani? Maryam. Ndo dhalika min amba'i ghaibi. Mtume ambiwa hizo ni katika habari za ghaib, nuhihi ilaika, tunakupa wahi, tukufunulia. Wama kunta ladaihim, nawe hukuwa nao, hukuwa mbele yao. Idh yulquna aqlamahum, wakati wakitupa kalamu zao kwenye mto. Ayuhum yakfulu Maryama, nani amlee Maryam. Wama kunta ladaihim idh yahtasimun, na hukuwa mbele yao wakati wanagombana kwamba mimi ndo nastahili mimi. Ilibidi ipitishwe kura ili kumlea Maryam, lakini kura zile kulitumika kalamu, lakini ni kura. Ndio maana kuambia mambo mengi haya tunayoona sasa hivi ni model, ni mambo ya mitume, ni elimu za mitume. Unaona hata kura ni elimu ya mitume, lakini tumika kalamu. Lama dhahabat biha umuha Ila man lahumul amru ala baitil muqaddas fatashahau wa takhasam ayyuhum yakfulu Maryama waqtara'u 'alayha bi an ulqu aqlamakum fi an-nahr fa ayyuhum lam yajr qalamuhum 'al ma falahu kifalatuha fawaqa'a dhalika li Zakaria. Tafsiri ya Qur'an. Wakati Maryam alipoenda nani, mama yake alipokwenda na Maryam kwa yule ambaye ndiye mwenye amri, kwa murshidi wao, ambaye ana ndio mwenye amri kwao ya Baitul Muqaddas, Fatashahau wa takhasam, watu huku nyuma wanagombana. Maryam kapelekwa huko, huku nyuma watu wanagombana kwamba mna ugomvi wao kwamba mimi ndio nastahiki kumlea Maryam. Ayyuhum yakfulu Maryama, nani atamlea Maryam? Waqtarau alaiha, wakaamua wakapatana wapige kura. Kura yenyewe bi an ulqu aqlamakum fi nahar, kwamba tupeni kalamu zenu kwenye mto. Fa ayyuhum lam yajri kalamuhu ma'al ma falahu kifalatuha, ambaye kalamu yake haitokwenda na maji huyo ndio anastahiki kumlea Maryam. Fawaqa'a dhalika li Zakaria, ikatuka hiyo jambo hilo likatuka kwa nani? Zakaria. Ndio maana Zakaria ndiye aliyemlelea Maryam. Pamoja na hayo, Zakaria mbaba yake mkubwa Maryam, kwa sababu yule mama yake Maryam ni shemeji yake Zakaria, Hanati binti Faquz. Huyu Zakaria kamuoa dada. Yule aliyemzaa Maryam ni mdogo wake Isha binti Faqudh, anaitwa Hanati binti Faqudh. Kwa hiyo akalelewa na baba mkubwa ambaye ametokana na ushemeji wa mama yake, ambaye huyo ndo baba yake Nabii Yahya alayhi salam. Kwa utaona Yahya na nani na Maryam ni mtu na kaka yake. Yahya mtoto wa baba mkubwa, mama mkubwa, Maryam mtoto wa mama mdogo, umefahamu? Kwa hiyo ina maana Nabii Isa akiwa na Yahya ni mtu na mjomba wake. Usimeelewa bwana. Kwa hiyo hapo ndio kalam ina historia ndefu sana. Kalam usiandike tu ukaona tu unaandika kalam, ina historia kubwa sana. Akisema allama bil qalam ni neno kubwa, amefundisha kwa kalamu, kwa kutumia kalamu. Na hapo ndo utaona upana na ukubwa wa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lahu maani kamauji al-bahri fi madad, wa fawqa jawharihi fi al-husni wal qiyam, fala tuhsa wala tu'addu ajaibuha wala tusamu ala al-ikthari bis-sa'am. Ni kwamba laha maanu, Qur'ani ina maana pana kamauji al-bahri fi madad, kama vile unavyoona yale mawimbi ya bahari katika kutiana nguvu. Hapa ninapopataka fala tuhsa wala fala tuhsa wala tuaddu wala tuhsa ajaibuha, hayahesabiki wala hayadhibitiwi maajabu yake. Mwenyezi Mungu atujalie katika wale ambao wameitika vizuri iqra bismi rabbika alladhi khalaq, tuwe tunaisoma Qur'ani mara kwa mara. Atujalie min alladhina yaqrauna alqur'ana waj'al lana qur'ana rabi'a qulubina waftah lana bilqur'ani abwab alkhairi.
Amin ya Rabb.
Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
Amin ya Rabb.
Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Mwenyezi Mungu akitupa uhai kesho na taufiki yake pia tutasoma allama linsana ma lam ya'lam. Tunamwomba Mungu tufike kalla, tuiguse kidogo. Kalla innal insana la yatgha. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.